Naam, shukran za dhati kwa kujumuika nasi katika awamu nyingine ya utabiri wa hali ya hewa. Naitwa Marie Yambo. Tutarajie nini usiku wa leo? Na ni kwamba kutakuwa na hali ya ukavu kote nchini isipokuwa katika maeneo ya magharibi mwa nchi ambapo kutakuwa na mvua katika maeneo kadhaa. Hapa Nairobi kutakuwa tuna manyunyu ya mvua ya hapa na pale, ilhali katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi na maeneo yaliyosalia kutakuwa na hali ya ukavu. Hata hivyo, kesho asubuhi tutaamkia hali ya mawingu kuashiria kwamba kutakuwa na baridi hapo kesho hapa Nairobi, sehemu za kati na vile vile katika maeneo ya Machakos, Makindu na viungani mwake. Lakini katika maeneo ya Nairobi tunatarajia kuwepo kwa manyunyu ya mvua. Manyunyu ya mvua pia yanatarajiwa katika maeneo ya ukanda wa pwani, hususan sehemu za Malindi, Mombasa na Kilifi. Katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi vipindi vya jua vitang'aa, ilhali katika sehemu za Eldoret, Nakuru kutakuwa na mvua nyakati za asubuhi. Mchana utakuwa wenye mvua katika maeneo kadha wa kadha, zikiwemo sehemu za Kisii, Kisumu, Kakamega na vile vile katika maeneo ya bonde la Ufa, hususan sehemu za Kericho, Baringo na viungani mwake tutarajie mvua na ngurumo za radi. Nairobi tutaendelea na hali ya baridi, lakini pia kuna uwezekano wa vipindi vya jua na manyunyu ya mvua pia. Sehemu za ukanda wa pwani hali itakuwa ni sawia. Kaskazini mashariki mwa nchi tutarajie kuwepo kwa vipindi vya jua, lakini pia kuna uwezekano wa mvua hususan katika maeneo ya Garissa. Viwango vya joto navyo vitashuka na kufikia nyuzi 22 hapa Nairobi, 33 katika sehemu za Mandera na Garissa. Na basi kwa hayo machache nahitimisha utabiri wa hali ya hewa jioni leo. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Hadi wakati mwingine, alamsiki.